Tunaonyeshwa sura yake ni nani, ile tunauangalia kiuzuri na nini. Hebu ngoja kwanza na mimi niangalie vizuri, ni yeye ama sio yeye? Bwana ni frontman ndani ya mchezo ameamua kujiingiza kwenye mchezo, sijui ana lengo gani, sijui inakuwaje. Yo, mambo vipi? Ni simulizi ya season yako pendwa kabisa ya Squid Game, ikiwa episode ya 3 baada ya kuitazama episode ya pili ikituonyesha Gi Hun kutekwa na frontman. Sasa tuendelee. Episode ya 3 inatuonyesha Gi Hun anaamka na kujikuta yupo katikati ya kitanda, anatazama kuangalia yuko wapi, anagundua amerudi tena kwenye jengo la Squid Game michezo kama alivyoanza tena katika season 1 kwa wale ambao wametazama. Anaamka na kushuka chini, washiriki wote wanakutana katikati, na hapo anakuja askari na kuwapa maelekezo. Askari anasema karibu katika mchezo. Ni michezo kila mmoja wenu atashiriki michezo 6 tofauti ndani ya siku 6, na kwa wale ambao watashiriki michezo yote 6 basi watapata zawadi ya pesa. Mshiriki namba 120 akauliza, nawezaje kucheza michezo wakati umeniteka? Nitawezaje kukuamini? Askari anasema ilikuwa ni lazima kufanya hivyo ili kudumisha usalama wa mchezo. Mshiriki mwingine akamuuliza bwana askari, sasa ina maana gani? Hadi sura yako ni siri, kwa nini hujionyeshi, unavaa mask? Askari akajibu, huo ni kwa sababu ya kusimamia kwa haki. Basi kila mshiriki akawa anauliza anachohisi hakiko sawa. Sheria zikatajwa pale, ni kucheza michezo 6 kwa siku 6, na kila mchezo mmoja kutakuwa na upigaji kura, upande ambao utakuwa umezidi mwingine kati ya O na X basi ndio ambao utakuwa umesikilizwa. Sasa kila mshiriki alikuwa amekopa pesa akafanyia mambo yake, yani katika hao ambao wanaendesha michezo walikuwa wanatoa hela, na kama huna basi unaweza kukopa hiyo hela, lakini kwa sharti moja tu la kukubali kuja kucheza mchezo ili uweze kurudisha hiyo hela ambayo umeitumia. Lakini kama unahitaji pia kuendelea kucheza, kama umeshalipa deni, basi unaweza kulipa deni, alafu michezo inayofuata basi ukacheza ukapata hela zako ambazo zitakuwezesha wewe kurudi. Kwa kila mtu alikuja humu ndani akiamini kwamba michezo ambayo anacheza humu ndani ni ya kawaida sana, yani kama tu vile karata na nini, mbeti, unabeti tu na nini, unapata ushindi wako mnono, unalipa hela ya watu, alafu mambo mengine yanaendelea. Kama unavutiwa basi unaendelea kucheza ili ujipatie kibunda. Sasa tuendelee. Sasa kuna huyu msela, mimi namuita Mondi wa Buza, alishindaga shindano fulani la kurapu kuingia Umoza, akakutana na mashabiki zake. Si unajua tena Mondi akiingia Buza kila mtu anataka apige naye picha. Si unajua star tena. Ila askari akawazuia bwana, kuambia wanairuhusiwi, ikabidi jamaa waambie wasijali. Akitoka tu humu kila mtu atapiga naye picha na nini, kwa sababu hapa waruhusu ndio upige picha wewe peke yako. Muda ukafika baada ya kila kitu kufanyika na nini, usaili umemalizika, wakaambiwa muda wa mchezo umefika, waelekee pale kule ambapo mchezo unatakiwa kufanyika. Wakati huo bwana, lile jeshi ambalo linaongozwa na askari wanarudi kukitafuta kile kisiwa ambacho GPS au location ambayo iko ile GPS ambayo iko katika jino la Gi Hun inaonyesha inasoma maeneo fulani, lakini ule msaidizi anasikika anasema, anamwambia askari bwana wafanye haraka, kama kuna uwezekano basi waongeze speed ya boti kwa sababu location inasoma karibu na walipo hapo. Tukirudi mjengoni, washiriki wanaingia kwenye jengo la mchezo ule ambao ulianza katika season namba 1 baada ya Gi Hun. Huu mchezo anajua, unajua bwana Gi Hun anaujua huu mchezo vizuri kabisa, yani anaufahamu vizuri. Ni ule mchezo wa mdoli anaimba na nini, alafu mnaganda, alafu baadaye mnaendelea tena. Kwa Gi Hun anaufahamu vizuri, anaamini kuwa lazima tu wanajeshi watafika kuwaokoa kabla hata ya mchezo kuanza. Kumbe huku askari baada ya kuwa amefuata kile kilocation, kile ki GPS kinaposoma bana, wakakutana na mvuvi anavua samaki, na ile location ndio inasoma kwamba hili ndio eneo husika, yani ramani imesoma mle mle. Wanaamua kukagua kwenye vifaa alivyo navyo yule mvuvi, wanagundua kile ki GPS kipo mle ndani, yani katikati ya chambo ndipo kimewekwa. Wanagundua kwamba bwana wameuzwa, yani kuna mtu kaingiza mkenge. Kama sio mtu kuingiza mkenge, basi kuna mtu katoa siri kitu gani ambacho kinaendelea, mipango yao yote imemwagwa hadharani. Sasa kila mtu ikabidi ashangae ni nani na nani, kuna majibu ya kujiuliza kwamba imekuwa kuwaje. Sasa Gi Hun naye kama Mungu vile akaona mbona muda uende, ikabidi aangalie lile jino. Sasa ikabidi achomoe ile jino kuliangalia ile GPS ipo ama vipi, au kuna shida gani. Jamaa kuangalia akakuta ile GPS anafahamu, na ndipo akajua da, mchezo tushauzwa hapa, tusitegemee kuokolewa hapa.
Jamaa ikabidi achanganyikiwe, ikabidi sasa awe mbele ya washiriki wote akawaambia, jamani, kila mtu naomba nisikilize kwa makini. Huu sio mchezo tu kama unavyojua wewe, kwa sababu huu mchezo ukipoteza unakufa. Lakini hakuna aliyemuelewa bana. Walijua jamaa huyu kapagawa bana. Kuna yule jamaa wetu Mondi wetu wa Buza, bana, akamwambia pisi fulani vilikuwa pembeni toto la 2000 kwamba huyu jamaa jinsi anavyoongea hivi, yani ni kama baba yake tu hivi akiwa amerudi nyumbani akiwa amelewa. Yani jinsi anavyofanya vidole vyake, jinsi anavyoongea, yani kama dingi yake, yani anavyorudigi akiwa amelewa nyumbani. Alijitahidi kuelewesha sana Jihani ila hakuna aliyemsikia. Mchezo kaanza bana. Sasa Jihani ikabidi ajitoe kwa mbele kuwaongoza, kwa sababu yeye anaujua vizuri, anajua hatua gani apige, hatua gani asimame, hatua ya kwanza, hatua ya pili, kwa anafahamu vilivyo. Kuna hii pisi ya 2000 ilikuwa karibu na Mondi wa Buza. Kuna nyuki sijui alitokea wapi, maskini ya Mungu, akamganda shingoni. Mondi wa Buza akamwambia kuna nyuki bwana shingoni kwako, kuna nyuki. Ilijua sijui we ni ua, kwa hiyo kuna nyuki shingoni kwako. Ile pisi bwana ikapiga kelele, ikapiga mayowe. Si ikajua kawaida. Ile kustuka kuka sawa, kuka tuli, akasikia ka risasi ya kichwa ikambomoa ubongo, kamkosa bibie toto la 2000 zuri kabisa limepotea mapema sana. Baada ya watu ndio wanaanza kuchanganyikiwa, kumbe kuna kufa, kumbe kuna kupigwa risasi. Wa kwanza wakatulia, wa pili wakatulia, mara watatu, wanne, watano, watu ikabidi wachanganyikiwe na nini na nini na nini. Ndio wanaanza kushangaa sasa, wanaanza kumkumbuka Jihani. Ikabidi sasa waanze kumfuatisha Jihani jinsi anavyoenda. Jihani akisema subiri, watu wanasubiri. Akisema ganda, watu wanaganda. Akisema tutembee, watu wanatembea. Yani sasa Jihani akawa anasikilizwa. Kuna huyo ndugu yangu huyo Mondi wa Buza alikuwa kashapiga kitu chake cha Arusha. Yani yeye anaona kama yuko kwenye sherehe, yani kama vile anacheza mapiano, yani anaenda huku, anaenda one, anaenda two, yani kama biti la zombi vile linapigwa, yani furu kujichana, furu kujiachia bwana we. Walikufa wengi unaambiwa katika huo mchezo bara, walikufa wengi bara. Watu wakarudi ndani sasa baada ya mchezo kuisha, wanaanza kujiuliza ni kitu gani kile, wanaanza kulia, kila mtu anaanza kujiuliza namna gani na nini inakuwaje, kumbe kuna kufa, kwa nini hamkutuambia na nini? Lakini ushasaini kwamba unataka kuendelea katika mchezo. Sasa baada ya kulaumu laumu sana, kuongea ongea sana, askari akasema sasa tuende kwenye kura. Kura ndo zitaamua kwamba wanaotaka kuendelea basi, wanaotaka kutoka sisi hatuna shida, ila atakayeshinda, yani kura ambayo itazidi kati ya pande mbili, basi kama O itazidi ya kuendelea tutaendelea, kama X itazidi ya kuondoka basi tutaondoka. Watu wakawa wamejigawa, lakini Jihani ikabidi awaelezee kuwa yeye anafahamu hii michezo na aliibuka kuwa mshindi, na wote aliokuwa nao, yani marafiki zake, watu wake wengi wa karibu walikufa kutokana na huu mchezo, wasiendelee. Nadhani watu walielewa sasa, watu walisikia, watu walifahamu, watu walimuelewa. Kuna watu wanapenda pesa wewe kuliko kufa aise. Wewe unasema bora kufa. Kuna watu wanapenda pesa kuliko hata kufa. Sasa ikabidi waanze kula, na aliyeanza kupiga kura alikuwa ni Jihani. Kura zikapigwa pale, kura zikapigwa, mwisho wa siku kwa imepatikana 182 kwa 182, yani kote pande mbili za O na X zimelingana. Kuangalia sasa inakuwaje, mbona tumeshalingana na nini? Lakini askari akasikika akasema kuna namba moja imebaki, kuna mshiriki mmoja hajapiga kura. Watu kugeuka kuangalia ni nani, ukakuta ni 001. Akawa anajisogeza pale taratibu kabisa. Sasa upande wa kundi O huko akawa anapiga kelele kwamba O O O O, yani jamaa akabonyeze tuendelee. Wakati huo watu wa kundi X huko wanaojitoa wametulia kimya, waelewi kwamba huyu jamaa anaenda kubonyeza wapi, kwa sababu yeye ndo aliyebaki mwenye matokeo. Yani akibonyeza O baba ngoma inaendelea, akibonyeza X maana yake watu wanarudi, kwa sababu yeye peke yake ndo alikuwa amebaki. Sasa jamaa akasogea mpaka upande ule wa gurudumu la kupigia kura, kaangalia pande huku na huku. Wakati huo tumezibwa sura, tumfahamu ni nani. Tunaona tu mikono, jamaa anatilisha mikono pale, akabonyeza dude la O. Bana kwamba tuendelee. Waacha kelele na shangwe na vigelegele zilivyosikika kwa kundi O. Dadeki wapenda pesa. Yeah. Jamaa tunaonyeshwa sura yake ni nani, ile tunaangalia kiuzuri na nini. Hebu ngoja kwanza na mimi niangalie vizuri, ni yeye ama sio yeye.
Bwana ni frontman ndani ya mchezo ameamua kujiingiza kwenye mchezo. Sijui ana lengo gani, sijui inakuwaje. Anamwangalia Ji Han kwa jicho fulani hivi la bashasha, kama vile yani anamunaye, kama vile ana jambo naye. Bwana, sijui ana lengo gani. Mzigo kazi ipo kwa Ji Han, kwa sababu hapa hamfahamu mtu ambaye anashindana naye, hamjui mbaya wake. Sasa sijui atamuelewa, sijui frontman ana lengo gani humu ndani kuingia katika huu mchezo kuwa kama mshiriki. Bwana, unachelewa nini kusubscribe hapo ili kupata episode ya 4? Tukutane episode ya 4.